Kama una kumbukumbu nzuri kabisa kuhusiana na namna ambavyo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kilikuwa kimetangaza kwamba tarehe 12 ya mwezi wa 8 mwaka 2024 itakuwa ni siku ya vijana duniani, ambao wao kama Chadema wataweza kuhakikisha wanaweza kuadhimisha siku hiyo katika jiji la Mbeya, ambapo hapo walipanga kabisa kuweza kuhakikisha kila kitu kinaenda sambamba na vile ambavyo inahitajika kuweza kufanyika. Na ikumbukwe Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kilikuwa kimesharatibu kila kitu kwa ajili ya kuweza kufanya maandamano hayo ya amani ambayo yatakuwa yanafanyika katika jiji la Mbeya, lakini pia yakiongozwa na mkutano wa chama hicho ambao utafanyika katika viwanja vya Ruanda Nzovwe, huku kila mmoja akiweza kuelekeza kile ambacho kinahitaji kuweza kuona ni kwa namna gani basi hayo yote yanaweza kufanyika. Sasa hii imekuwa ni tofauti kidogo kuhusiana na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa imekizuia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kufanya kongamano la vijana ambalo limedaiwa kitaweka hatima ya nchi ya Tanzania. Uamuzi huo wa ofisi ya msajili unatokana na kile kilichoeleza maneno yanayozungumzwa kuelekea kongamano hilo yanahamasisha uvunjifu wa amani na vurugu, na hivyo ukiukwaji wa kifungu cha 6A na 9 cha pili cha sheria ya kanuni ya vyama vya siasa. Hoja ya ukiukwaji wa vifungu hivyo inajenga na kauli inayotolewa na katibu mwenezi wa Baraza la Vijana wa Chadema Taifa Twaha Mwaipaya katika picha ya video ilipokuwa ikiwatangazia vijana juu ya uwepo wa kongamano hilo siku ya kesho Jumatatu Agasti 12, 2024 katika viwanja vya Ruanda Nzovwe jiji la Mbeya. Lakini pia nikinukuu hapa kile ambacho alikuwa anakisema msajili wa vyama, anasema kwamba siku hiyo tunakwenda hatima ya nchi ya Tanzania, kwamba vijana wa Chadema kama ambavyo vijana wa Kenya wamejitambua, tunaenda kuweka maadhimio makubwa ya uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu 2025, alisema Mwaipaya katika video hiyo ambayo ilikuwa inasambaa kupitia kwenye mitandao ya kijamii, huku ikionyesha mrejesho kwa aliyekuwa mmoja kati ya vijana ambao wameonekana kwamba watakuwa na msisitizo mkubwa kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Licha ya ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kukataza kongamano hilo, Chadema kimesema kitaendelea na maandalizi ya kongamano hilo kama ilivyopangwa. Barua ya kuzuia kwa kongamano hilo ambayo Mwananchi imeiona imeandikwa Agasti 8, 2024 na msajili wa vyama vya siasa, iliyosainiwa na naibu msajili Site Nyahoza kwenda kwa katibu mkuu wa Chadema John Mnyika. Hata hivyo, katika barua hiyo ofisi hiyo imewaasa viongozi wa Chadema kusitisha shughuli yoyote iliyopangwa kuifanyika Agasti 12 mwaka 2024 Mbeya au mahali popote nchini ambayo wanajua itasababisha uvunjifu wa sheria, amani na utulivu, kwa maelezo ya katibu mwenezi wa Baraza la Vijana wa Chadema katika video hiyo. Yanakiuka sheria ya vyama vya siasa na yanaashiria mikusanyiko huo unaweza kutumika kuhamasisha vijana kufanya vitendo vya uvunjifu wa sheria kama ilivyotokea huko Kenya. Barua hiyo inasisitiza maelekezo ya katibu mwenezi wa Baraza la Vijana wa Chadema katika video hiyo yanakiuka sheria ya vyama vya siasa na yanaashiria kuwa mkusanyiko huo unaweza kutumika kuhamasisha vijana kufanya vitendo vya uvunjifu wa sheria kama ilivyotokea Kenya. Kutokana na hilo, msajili wa vyama vya siasa amewaita mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe, katibu mkuu John Mnyika na mwenyekiti wa Bavicha John Pambalu kwenda katika ofisi yake Agasti 13, 2024 majira ya saa 5 asubuhi jijini Dar es Salaam. Alipotafutwa kuzungumzia hilo, katibu mkuu wa Chadema Mnyika amesema maandalizi ya shughuli hiyo yanaendelea kama ilivyopangwa. Alipoulizwa wamekwisha kuijibu au kutekeleza takwa la barua hiyo, mtendaji mkuu huyo wa chama hicho amesisitiza maandalizi yanaendelea kama ilivyopangwa. Kwa hiyo kumekuwa na maneno mengi pia ambayo yamekuwa yakiendelea huko kupitia mitandao ya kijamii, huku kila mmoja akionekana kwamba anahitaji kuweza kuona ni kwa namna gani hili tukio pia litaweza kufanyika, na kila mmoja anatamani kuweza kuona basi kama ndo hivyo tuone nini ambacho kitaweza kuchukuliwa sheria, ama sheria yote inaweza kuchukuliwa, ama kuna nini ambacho kitakuwa kinaendelea. Licha ya kwamba kila mtu amekuwa akiendelea kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho Kimekuwa kikiendelea. Mtu wa kwanza sema mbona kauli ya Nape hazijazua mikutano na makongamano ya CCM? Mwingine sema ni kama ni kwa bahati mbaya sana vijana wa upande wa pili wao wanakutana Zanzibar kwa ajili ya kitu hicho hicho. Nafikiri ifike sehemu hawa vijana wajione kuwa bado wanaongoza kizazi cha kuanzia miaka 80 kurudi nyuma. Wanatengeneza bomu ambalo likilipuka hakutakuwa na wa kuwasaidia. Amani ni tunda la haki na sio vinginevyo. Nchi hii ni yetu sote, kwa hiyo vijana waache kuwa na double standard. Mwingine anasema uhuru wa kukusanya ni haki ya kikatiba, sio favor ya wakati. Mwingine anasema kwa hiyo CCM ruksa kufanya kongamano, ila Chadema hawapaswi kufanya hivyo. Mwingine anasema yani kauli ya mtu mmoja inatumika kuzuia tukio la kidunia na kuadhibu taasisi nzima. Mwingine anasema hivi huyo msajili ana akili gani? Neno kuweka mustakabali wa taifa lenu ndio uvunjifu wa amani. Mwingine anasema double standard hizi ndio zinaonyesha dhahiri namna viongozi wateuliwa. Mwingine anasema mbona Zanzibar vijana wa CCM hawajazuiliwa au kwa kuwa wako na Mwinyi? Mwingine anasema huyu ndo anataka kuleta uvunjifu wa amani kabisa. Mwingine anasema hiki chama si tunakisikia kimekufa, hakina hoja, yani kiko taabani. Wai wasiruhusiwe kuendelea na mambo yaliyopangwa, maana hakuna atakayeenda kwenye hilo kongamano lao. Mwingine anasema jana Zanzibar rais kazindua kijani ya vijana, acheni uwanja sawa, wasomi ni wengi, msiruhusu asila ikazidi vimba. Mwingine anasema mbona CCM wanafanya kampeni za uchaguzi kabla muda kuanza, hafu msajili hasemi lolote. Mwingine anasema nyie wasajili wa vyama vya siasa, chuki mnayoijenga miongoni mwetu sisi vijana, upendeleo wa wazi unaofanya hauna manufaa yoyote kwa taifa hili. Kwa nyakati zijazo, uonevu wa demokrasia juu ya taifa hili ni kuwapinga vijana, kinachokuwa kinahitajika ni maendeleo. Mwingine anasema mbona tulifanya maandamano nchi nzima na hakuna vurugu yoyote ile iliyotokea? Kwa nini hii wanazuia vijana UVCCM walifanya kwa ya kwao, wai Chadema? Mwingine anasema shida sasa nchi hii da, ila Mungu yupo pamoja nasi wote ambao tunahitaji kuweza kupata haki ambayo tunaililia. Mwingine anasema huyo sio msajili wa vyama bali ni chawa kama machawa wengine tu, halafu pia hamna amani inavunjwa, bali mtoa taarifa ndio anavunja amani hiyo. Mwingine anasema CCM bila dola na kubebwa haina uwezo wa kushinda hata majimbo 30 ambayo huwa inasema imeshinda. Mwingine anasema kwani Nape hakutoa kauli mbaya? Kwa nini yeye hakuweza kuzuia mikutano? Mwingine anasema mbona msajili hana mamlaka hayo na kwa nini wapate wasiwasi hivyo? Nyie CCM, hii nchi sio mali yenu binafsi. Tanzania ni mali ya Watanzania wote, sio mali ya kikundi fulani kilichowekwa mamlaka ya nchi. Mbona CCM wanafanya makongamano yao bila kuburuzwa? Mwingine anasema karibu mwenezi wa CCM anazungumza nchi kuwachukiza viongozi wa Chadema wa kanda mbalimbali. Sasa wewe msajili unaogopa nini? Chadema kufanya makongamano yao kumekuwa kukileta chuki juu yako au kuna nini ambacho kimekuwa kiendelea? Mwingine anasema huku kutumika huku hakuna usawa, hakuna watu wa kuvunja amani kama wao ni FFU, lakini mara zote msajili huwa anawakimbia. Iweje leo mmekuwa mkiweza kuona kama Chadema wanavunja amani? Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maneno ya watu ambao walikuwa wanaendelea kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Mimi naitwa Ezekiel Mtewele, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kutana notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.